Ndugu zangu, nina wasalimu tena kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu tena mwingine ambao ametupatia ili tuendelee kujifunza maneno ya Mungu. Ni sehemu tunaenda katika sehemu ya pili ya somo ambalo kimsingi jana, nikiwa na maana siku iliyopita na katika clip ambayo imepita tuliangalia utangulizi tu wa sehemu kubwa ya somo ambalo tunahitaji kujifunza. Utangulizi ambao tuliuona ulikuwa na kichwa ambacho kilikuwa kinaitwa ya kwamba, kichwa cha ujumbe kilikuwa kinaitwa ya kwamba Mungu anapomfanya mtu analifanya na kusudi la huyo mtu, kusudi lake juu ya huyo mtu. Anapomfanya mtu analifanya na kusudi lake. Tukaona kwa utangulizi kuanzia katika kitabu kile cha Mhubiri, lakini leo tunahitaji kwenda katika kipengele kilichoko ndani ya somo hilo, na kipengele hicho kina jina lake. Kwa hiyo ni kusii kabisa kwa neema ya Mungu ambayo Mungu anaendelea kutusaidia kujifunza kweli zake mbalimbali. Ni kusii uwe tuwe pamoja, na usisite kusubscribe katika channel yetu hii ya MCL, More to Christ Likeness Movement International. Usisite kusubscribe, lakini pia usisite kushare na wengine katika mwili wa Kristo. Biblia inasema mmepewa bure, basi toeni bure. Yoyote unaweza ukashare naye jambo hili ili tuendelee kujengwa kama kanisa. Basi nimshukuru Mungu, alafu tuendelee kujifunza. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa muda huu tena mwingine ambao umetupatia. Ni wakati ambao Bwana ninakuomba endelea kuwa pamoja nasi kama ulivyoanza pamoja nasi katika kujifunza maneno yako kupitia channel hii ambayo Bwana umetupatia inayotukutanisha katika kujifunza maneno yako ya kweli na ya uzima kwa ajili ya maisha yetu ya rohoni na uhusiano wetu na wewe hapa wakati tungaliko duniani. Baba, katika jina la Yesu namweka kila mmoja ambaye anasikia na kutazama, kutana naye, sema naye Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Basi ndugu yangu, kama upo unaweza ukaandika, lakini pia kama uko sehemu ambayo pengine haikuruhusu, waweza pia kuwa makini kusikiliza. Leo tunaenda kuangalia kuangalia somo lile, lakini katika kipengele ambacho kinaitwa vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako. Vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako. Tulipata dokezo kidogo katika sehemu ya kwanza tulipoanza katika clip ya kwanza, na leo tunataka kuangalia hili somo au kipengele cha somo hili, ambapo kipengele hiki kinaitwa vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako ama kusudi la kuokolewa kwako. Sasa ningependa tuanze na andiko moja ambalo lipo katika kitabu cha Danieli, ambapo tutaanza kuona mambo ya msingi yanayotuwekea msingi wa somo letu au kipengele hiki ambacho tunacho kuanzia leo. Kwa hiyo nikusihi moyo wako uwe wazi na nikiwa na maana kumpa nafasi Roho Mtakatifu ili kuendelea kusikia kile ambacho ataendelea kusema na wewe mahala popote ulipo. Danieli sura hii ya 10 na huu mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Kipengele kilichopo mbele yetu tunachojifunza kinaitwa vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa. Dhidi ya kusudi la kuumbwa kwetu. Tumesoma hayo maandiko Danieli 10 kuanzia mstari wa kwanza tu mmoja, ambayo Danieli mtumishi wa Mungu, nabii, Biblia inasema Mungu alimfunulia jambo, na katika hayo aliyomfunulia huyu bibi yake anasema aliyoyaona, anasema maana ni vita vikubwa. Yaani Mungu alimuonesha haya. Sasa kama msomaji wa Biblia sitaki kwenda huko ili kutokwenda nje ya pale ambapo tunataka tuelekee. Nataka tu tuone kwamba vita, tupate kuona dhana ya vita au vita inayotajwa. Tupate kuona vita inayotajwa, maana somo letu linaitwa vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako. Sasa vita ni mapigano. Vita ni mapigano. Vita ni mapigano. Na kama ni mapigano, tunaona wazi wazi Mungu ambapo wakati anataka kulitoa taifa lake taifa lake hawa wana wa Israeli kuwatoa Babeli. Wakati huu tuliosoma kwenye Danieli 10, Israeli ilikuwa uhamishoni Babeli, na lilikuwa ni kusudi la Mungu kuitoa Israeli Babeli. Mungu airudishe wale wana wa uhamisho ambao walikuwa Babeli, awarudishe, awapeleke kwao Israeli. Mungu alikuwa amekusudia hivyo. Lakini katika hatua na katika Mungu kuelekea katika kutekeleza hayo, katika kuyatimiliza hayo, Biblia inatuambia Danieli, Mungu alimuonesha vita vikubwa. Alimuonesha vita vikubwa. Kumbuka, Mungu amekusudia kuitoa Israeli Babeli iende kwao, irudi kwao, maana ilikuwa utumwani. Sasa moyo wa Mungu ulijawa na kusudi hilo kwamba ingalikaa Israeli ingalikaa utumwani kule Babeli. Na moyo wa Mungu ukawa umekusudia kwamba baada ya kutimia ile miaka 70 ya utumwani Babeli, kusudi la Mungu, zingatia hilo, kusudi la Mungu ndani ya moyo wake alikusudia kuitoa Israeli irudi Babeli, kuitoa Israeli irudi, itoke Babeli irudi kule Israeli. Mungu anamuonesha Danieli kulikuwa na vita vikubwa. Sasa nataka tuanze kupata kuona kweli hii. Tunapojifunza kwa habari vita inayopiganwa dhidi ya kusudi, tunaanza kuona kwamba Mungu alipokusudia kutenda jambo, lakini katikati ya harakati na mwendo kutaka kutenda hayo, vita ilisimama, vita ilikuwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapotaka kuona kwamba vita ni mapigano. Nimetangulia kusema kwamba vita ni mapigano. Na kama tumeshaona kama vita ni mapigano, na katika kuliendea kusudi au katika kushikamana na kutimilika kwa lile kusudi ambalo Mungu analikusudia, vita ipo. Na tutaendelea kujifunza katika mwendo wetu na katika hatua na vipengele kadhaa vilivyoko mbele. Lakini kitu cha kwanza tukione hicho kwamba vita ni mapigano na ni sehemu inayoweza ikawepo ikajitokeza katika kushambulia lile kusudi ama katika kutaka kuzuia. Elewa tu kitu kimoja ndugu yangu, ya kwamba adui yetu shetani anaweza asiweze kuzuia, lakini anaweza akapata nafasi ya kuchelewesha kusudi ama kuchelewesha ama kulipinga ili lisitimie kwa wakati wake. Ndio kuchelewesha huo. Anaweza akashindwa kuzuia, lakini kwa sababu kadhaa zinazoweza kujitokeza akawa na nafasi ya kuchelewesha.
Sasa tunajifunza masomo haya, lengo ili moja, tuendelee kupata maarifa. Tunaenda zaidi, tuendelee kupata maarifa ili tujue kwamba namna gani ya kumpinga ili asiweze kuingilia katikati, ili kulichelewesha kusudi ama ili kulichelewesha kusudi hilo. Sasa vita, kipengele cha kwanza kama kinachotuwekea utangulizi, vita ni mapigano. Bi yake tunaotaka kuona kama mambo ya msingi kutuwekea msingi katika somo hili la vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa. Anayepigana ili amshinde mpinzani wake, nini ambacho anahitajika awe nacho? Anayepigana, yani kama huko mahala unaandika, tumeona vita ni mapigano, tukaona huo utangulizi wake, lakini tunaanza kuona sasa kama ni mapigano, anayepigana ili amshinde mpinzani wake, nini ambacho anahitaji? Isaya sura ya 5, sura ya 5 kuna kitu kinatajwa hapo, tuone Roho Mtakatifu ambacho anatudokezea, anachotufundisha hapo ni kipi. Isaya sura ya 5 mstari huu wa 13 inasema hivi, 13a tu inasema hivi: kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Sikiliza hili ndugu yangu, litatusaidia kama kanisa la Kristo. Anayepigana ili amshinde mpinzani wake anahitaji maarifa ya ziada dhidi ya mpinzani wake. Anayepigana, nimekwambia vita ni mapigano. Tunapozungumza vita maana yake ni vita vya rohoni, sio vya nje, vya damu na nyama. Vita ni mapigano katika ulimwengu wa roho. Sasa anayepigana ili amshinde mpinzani wake anahitaji maarifa. Isaya 5:15 tuliyosoma, Mungu huyu anasema ya kwamba kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa, sio kukosa kuwa na nguvu. Kukosa kuwa na maarifa. Sasa unaweza ukapata kujiuliza kwa nini Mungu anaposema, tunapojifunza maandiko yanapotufundisha mpinzani wako katika ulimwengu wa roho, unapopigana naye ili umshinde unahitaji maarifa. Na kwa nini sio nguvu? Unahitaji maarifa, kwa nini sio nguvu? Ni wazi Biblia inasema katika Luka 10 mstari wa 19 ya kwamba tumepewa, mtu anapookoka anapewa amri, yani maana yake anapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zozote za yule adui, na hakuna kinachoweza kumdhuru. Tunapookolewa, tunapookoka tu, tunapewa mamlaka, tunapewa nguvu, tunapewa uweza, tunapewa hivyo vyote baada ya kuokoka, pindi tu mtu anapookoka. Lakini nini, vipi kuhusu maarifa? Vipi kuhusu maarifa? Maarifa hayapatikani papo hapo. Maarifa yanapatikana gradually. Maarifa yanapatikana hatua kwa hatua. Na kwa nini iwe hivyo? Nitakwambia kwa sababu gani. Kwa hiyo nini ambacho mtu wa Mungu, nini ambacho kinachohitajika kwa anayepigana ili amshinde mpinzani wake? Anataka maarifa. Anataka maarifa ya ziada yanayozidi yule adui yake. Maarifa ya ziada, nguvu tayari. Nikiwa na maana gani? Tunapookolewa maana yake tunapewa mamlaka, tunapewa amri. Hiyo yote maana yake inatuweka katika nafasi ya kumshinda mshindani wetu shetani. Katika vita, kumshinda, kumpinga na kumshinda. Lakini kwa habari ya maarifa, maarifa ya kumpinga shetani. Maarifa kwanza ni nini? Maarifa ni ujuzi unaohitajika wa kutumia hiyo mamlaka ambayo tunayo. Maarifa ni ujuzi ambao unahitajika.
Ni ujuzi ambao unahitajika katika kutumia mamlaka ama nguvu ambayo tunayo katika Kristo YESU, mamlaka tulionayo katika Kristo YESU, nguvu tulizonazo katika Kristo YESU. Tunapookolewa tunafanyika watoto wa Mungu, tunafanyika watoto wa Mungu, tunapewa uwezo. Sasa huo uwezo, namna ya kutumia, maarifa ya kutumia, ni wazi mtu anaweza akawa na silaha nyingi, lakini anaweza asiwe na maarifa ya kutumia silaha hizo. Ni wazi kabisa. Tunaweza mtu akawa na silaha nyingi anazo, lakini asiwe na maarifa ya kutumia silaha hizo. Mfano huo katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho pia. Sasa tunapookolewa vivyo hivyo tunapewa uwezo, lakini sasa tunapohitajika kutumia huo uwezo, hiyo mamlaka, hiyo nguvu, tunahitaji maarifa ya ziada. Maarifa ya ziada yanayozidi kufahamu zaidi ya adui anachokifahamu. Maarifa kama nilivyotangulia kuambia hayapatikani papo hapo, yanapatikana kwa hatua kwa hatua, yanatafutwa. Na ndio maana ni muhimu sana kwa mtu wa Mungu ambaye umeokoka kutokuwa na hali yoyote ya uzembe utakaoweza kukuzuia kuyapata maarifa ya Mungu. Kadiri unavyoendelea kuyapata maarifa ya Mungu ndivyo kadiri utakavyokuwa na uwezo wa kutumia mamlaka ulionayo dhidi ya vita. Na kinyume chake ni kweli, maana yake kama hautadumu na kujiwekea nidhamu ya kutafuta na kupata maarifa kwa gharama zozote zile, ni wazi maana yake utakuwa muhanga katika vita. Utakuwa muhanga, utakuwa mtu wa kudhurika kwenye vita. Lakini kwa sababu gani? Umeyakataa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa, ndio Isaya hii 5:13 tuliyosema kwamba watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Somo letu ni vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako. Kusudi la kuumbwa kwako litachukuliwa mateka, litatekwa na Ibilisi, litaharibiwa na Ibilisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeyakataa maarifa ambayo yangeweza kukusaidia kusimama katika hayo mapigano, kulikomboa lile kusudi ambalo Mungu amekuumbia kwako. Maarifa. Sasa tunapojifunza katika somo hili, lengo letu tunataka tufikie wapi tu? Maarifa haya ambayo nimetangulia kukuambia au tumetangulia kujifunza, lengo letu tunapojifunza hili somo la vita dhidi inayopiganwa, vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako, litatusaidia hili somo kujua vitu gani? Moja, kujua kwamba umeumbwa kwa kusudi fulani. Litatusaidia, yani moja ya lengo la kujifunza somo hili litatusaidia kwamba kujua kwamba umeumbwa kwa kusudi fulani. Lakini pia itatupa kufikia kujua kufanya vita katika ulimwengu wa roho, kupigania kusudi uliloumbwa kwalo. Kupigania kusudi uliloumbwa kwalo. Ndio haya mambo mawili tunataka haya yote tupate kujifunza, tupate kuyafahamu. Moja, mioyo yetu ipate kujua wazi kwamba nimeumbwa, umeumbwa kwa kusudi fulani. Pili, kujua kufanya vita katika ulimwengu wa roho, kupigania kusudi la kuumbwa. Ndugu yangu katika Kristo YESU, tunapojifunza mambo haya kama watoto wa Mungu, Mungu alipotuumba na akatuokoa, Analo kusudi kimwili na kiroho. Kimwili na kiroho. Kimwili katika mambo yote ya maisha yetu. Mungu hakutuumba kwa bahati nasibu. Mungu alituumba akawa na kusudi kwamba huyu nimemuumba afanye nini katika mambo tu ya kimwili, hata ya kawaida, hata na pia katika jinsi na mambo ya rohoni pia. Katika mambo ya kimwili afanye nini? Kama ni kazi afanye kazi gani? Watu wengi hapo wamepoteza dira. Adui amepita kati akapoteza dira, akapoteza dira ya mtu. Mtu akajikuta anafanya kile kitu ambacho Mungu wala hakukusudia afanye. Mungu alikusudia ufanye, kama ni kazi, ufanye kazi gani? Kama ni kusoma, basi usome nini? Usome fani gani? Mungu yote anayo kwenye moyo wake. Kama ni kuoa ama ni kuolewa, uoe ama uolewe na nani, au uoe nani, yote hayo Mungu anayo kwenye moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ni baba yetu, alituumba hali akiwa ameyakusudia hayo anayo kwenye moyo wake. Ni sisi wenyewe ambavyo jinsi gani tunavyoweza kujiattach kwenye moyo wake na kufanya vita, maana hayo makusudi yote yanaweza yakawa yanawindwa ili kuharibiwa. Future za watu, ndoto za watu zingine zimeharibiwa. Nikisema ndoto nikiwa na maana kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia, adui akaliharibu. Lakini kwa sababu gani? Mtu alikosa maarifa wakati fulani, kusudi likaharibiwa, akashindwa kusimama katika nafasi ya kupigana juu ya ile kusudi. Kwa hiyo katika jinsi ya mwili na katika jinsi ya roho, yote hayo Mungu anayo. Katika jinsi ya roho Mungu analo kwamba Mungu amekuokoa, amekuokoa ili ufanye nini? Amekuokoa ili umzalie matunda katika seko ipi? Umzalie matunda katika namna ipi? Mungu amekuokoa ufanye kitu gani kwa ajili yake? Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu twende kipengele cha tatu ambacho kinatuendelea kutupa kuona zaidi hiki ambacho tunajifunza sasa hivi. Somo letu ni vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa. Vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwetu. Tukisoma kitabu cha, watu wengi tunafahamu neno hili, lakini hebu tulisome alafu tuone kile ambacho Mungu anakisema ni kipi. Yeremia sura hii ya kwanza. Sura ya kwanza Yeremia na huu mstari wa tano. Mungu alikuwa akisema na Yeremia hapa, na ndipo hapo watu wengi wanapachukulia hapo kuwa ni Mungu alikuwa anasema na Yeremia tu, hasemi na mtu mwingine. Lakini sikiliza, utaelewa kwa nini nakwambia hivyo, kwamba Mungu hakuwa anasema tu na Yeremia. Yeremia 1:5, neno la Mungu linasema hivi. 1:5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Mungu anasema. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa ndugu yangu, sote tumetoka kwenye matumbo ya mama zetu. Hakuna ambaye anaweza kupinga hili. Sote tumetoka kwenye matumbo ya mama zetu. Ambaye hakutoka kwenye tumbo la mama ni wawili tu duniani, Adam pamoja na Hawa. Hao ndio waliumbwa direct na Mungu, hawakutoka kwenye matumbo. Kwa hiyo Biblia inapotuambia kwamba, anaposema hapa kabla sijakuumba Katika tumbo nalikujua. Haimwambii Yeremia peke yake, inamwambia yeyote ambaye ametoka kwenye tumbo la mama. Mungu angekuwa anamwambia Yeremia peke yake, basi Mungu angekuwa ni wa upendeleo. Lakini Biblia inasema Mungu si wa upendeleo. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa kwa nini nimekuambia kitu kama hicho? Kwa nini tunaona hilo? Ni hivi, kila mtu ameumbwa kwa kusudi maalum. Sasa neno la Mungu linasema kabla sijakuumba katika tumbo. Hebu kaa tafakari kidogo. Neno la Mungu linaposema kabla, neno kabla maana yake nyuma ya kabla kuna kitu. Nyuma ya kabla, yani ukisema hiki kabla, maana yake tayari kuna kitu nyuma. Kuna kitu kilichofanyika nyuma. Sasa anaposema kabla sijakuumba, kwa hiyo hatua ya Mungu kukuumba na kukufinyanga kwenye tumbo ilikuwa ni hatua ya pili. Hatua ya pili ni kabla sijakuumba. Kabla sijakuumba, hatua ya kuumbwa na kufinyangwa kwenye matumbo ya mama zetu ilikuwa ni hatua ya pili ya Mungu, kazi yake ya pili ya uumbaji, ya kutuweka kwenye matumbo. Lakini kazi ya kwanza ya uumbaji imefichwa kwenye nyuma ya kabla. Kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo tulipofinyangwa kwenye matumbo ya mama zetu, hatua ya pili, kabla nyuma yake, maana kuna kitu kingine Mungu hapa alikitengeneza kwanza. Kipi hicho? Ndio anachosema kwamba kabla sija kuumba nali kujua. Anaposema Mungu anaposema nali kujua, kabla ya kabla, kabla hujawa tumboni nali kujua. Alijua nini juu yako? Alifahamu nini juu yako? Alijua nini juu yako anaposema kabla? Alikujua ikiwa na maana alikujua na akatengeneza na kuandaa kusudi, mpango na ramani kamili inayokuhusu. Narudia tena, anaposema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Hili neno nalikujua limeficha nini? Limeficha hii, limeficha kwamba alijua kwamba akatengeneza na akaandaa kusudi, ramani na mpango kamili unaokuhusu. Kwa hiyo neno nalikujua, tangu leo ufahamu hapo kwamba anaposema kabla sijakuumba nalikujua, nalikujua, hasemi tu kwamba alikujua kwamba kuna kachanga kako tumboni. Kuna kachanga pengine kakiume kakike kako tumboni. Nalikujua. Ndugu yangu, siri hizi ni nzito ukizifahamu katika jinsi ya roho. Kumbuka ukisoma kitabu cha Mwanzo sura kitabu cha Mwanzo hii sura ya 25 ama 25 ama 28, ambapo ilikuwa inataja kwa habari ya vichanga viwili ambao ni Yakobo pamoja na Esau. Yakobo pamoja na Esau. Ni hii katika Mwanzo sura hii za mwishoni mwishoni hapa katika 22 mpaka 25. Inasema hivi kwamba Raheli alipopatwa uchungu, alikuwa katika hali ya uchungu mkali wa kufa, akaenda mbele za Bwana. Sikiliza vizuri, akaenda mbele za Bwana akamuuliza Bwana, hali hii kwa nini inanipata? Mungu Jibu lake kwa Raheli lilikuwa hili. Anamwambia kwamba mataifa mawili yako tumboni mwako. Sasa hamwambii vichanga viwili viko tumboni mwako. Anamwambia mataifa mawili yako tumboni mwako. Mdogo atamtawala mkubwa. Anasema kwa habari ya Yakobo atamtawala Esau. Sasa nini kinafunuliwa hapo? Mungu anafunua hiko hiko ambacho tumekisoma kwenye Yeremia kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Si kwamba alijua kwamba kuna kachanga kako tumboni. Ni kweli alijua kwamba kuna kachanga, lakini neno hili alikujua, maana yake alikuwa amekwisha tengeneza na kuandaa mpango kamili na kusudi kamili na ramani kamili. Ndio maana Mungu anamwambia Raheli ya kwamba mataifa mawili yako tumboni mwako. Yaani tayari kwenye tumbo la Raheli Mungu aliona mataifa mawili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili kwamba kila mtu Mungu amemuumba kwa kusudi maalum, ni jambo la rohoni na ni jambo la rohoni katika jinsi, yani lipo katika jinsi ya roho, ukilielewa katika jinsi ya roho kwamba Mungu alituumba kabla ya kukufinyanga tumboni, alikujua, alijua kuhusu wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tuone kitu zaidi hapo, na tunaweka msingi wa sehemu hii ya somo, vita inayopiganwa dhidi ya kusudi, dhidi ya kusudi la kuumbwa, vita inayopiganwa. Tunaweka msingi katika somo hili. Tuangalie Isaya, tuone tena kitu cha msingi hapo kinachotufunulia au kinachotupa uelewa juu ya hili. Isaya 46, Isaya 46, Isaya 46 mstari wa 10b. Isaya 46 10a, 10a, so b, 10a. Bado ni Mungu anaendelea kusema kupitia kinywa cha nabii Isaya. Anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Ndugu yangu, tunapojifunza somo hili kwa habari ya kipengele hiki, kwa habari ya Mungu ametuumba kwa kusudi, na tumetoka kuona Yeremia kwamba kabla hujaumbwa, sijaumbwa, hatujaumbwa kwenye matumbo ya mama zetu, kabla alikujua. Hiyo neno alikujua maana yake alitengeneza na kuandaa na kuweka mpango mahususi unaokuhusu. Sasa hapa Nabii Isaya anatuambia kitu kingine kizito sana. Anatuambia kingine hapa kitu kizito sana. Anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Nitangazaye mwisho. Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka mwanzo, mambo yasiyotendeka bado. Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi, vitu vya kale, yani kabla ya chochote, kabla ya chochote Mungu akaumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi viliumbwa. Na anaposema ya kwamba nitangazaye mwisho tangu mwanzo na ninayefanya hayo ambayo ninayatangaza yajulikane, hayo ambayo anayatangaza yajulikane tangu zamani za kale. Hakuna kilicho cha kale zaidi ya mbingu na nchi. Kusudi la kuumbwa Kwako. Mungu alilitangaza, alifanya lijulikane juu ya mbingu na juu ya nchi. Kusudi, narudia tena, kusudi la kuumbwa kwako. Mungu anaposema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Mungu alilitangaza kusudi la kuumbwa kwako katika mbingu na nchi. Mbingu na nchi ndivyo vya kale. Sasa Mungu anaposema hayo, yale aliyokuumbia kwayo ameyatangaza tangu zamani za kale. Tambua ndugu yangu ya kwamba kusudi la kuumbwa kwako katika mbingu na nchi, katika mbingu maana yake katika jinsi ya roho, katika jinsi na katika ulimwengu wa roho, katika nchi tutajifunza baadaye kipengele kimoja kinachoitwa ya kwamba mbingu na nchi zinasimama kinyume na yeyote asiye shikamana na kusudi la kuumbwa kwake. Tutajifunza kicho kipengele baadaye, lakini msingi wake uko hapa ya kwamba Mungu alilitangaza kusudi la kuumbwa kwako tangu katika mbingu na katika nchi. Mbingu, katika mbingu, katika jinsi ya ulimwengu wa roho, katika mbingu na katika nchi. Nchi inajua kwamba umezaliwa kwa kusudi fulani. Yaani wakati umezaliwa, tarehe uliozaliwa, siku uliozaliwa, nchi ni jambo la rohoni. Nchi ni jambo la rohoni. Mbingu ni kitu cha rohoni. Tutajifunza baadaye kwamba vyote hivi vina habari, vyote hivi vina habari ya kwamba ulizaliwa kwa kusudi gani. Na ndio maana kwa sababu watu wa Mungu kwa kutokujua siri hizi, mbingu na nchi ni vitu vya rohoni. Adui anapenya, anachungulia mbingu imesema nini, imetangaza nini, kuna nini kimetangazwa juu ya mtu fulani, alafu ni kusudi hilo limetangazwa kusudi gani, alafu adui analivamia, analishambulia lile kusudi. Nchi inajua. Ndio maana Kristo Yesu katika kitabu cha Mathayo anasema alienda katika moyo wa nchi siku tatu. Katika moyo wa nchi alienda kufanya nini? Tutajifunza baadaye. Lakini msingi wa somo letu, mambo haya matatu ya msingi ambayo yanakuwekea msingi ya somo ambalo tunaenda kujifunza, ni somo la muhimu kwa kila Mkristo, mtu wa Mungu aliyeokoka, kufahamu ya kwamba iko vita inayopiganwa dhidi ya kusudi la kuumbwa kwako. Iko vita katika ulimwengu wa roho, na somo hili lina lengo la kutupa ama kutuingiza kuwa victorious, kuwa washindi katika hayo mapigano katika ulimwengu wa roho dhidi ya makusudi ya kuumbwa kwetu, dhidi ya kusudi Mungu anataka ufanye nini, dhidi ya kusudi Mungu anataka pengine uoe kama hujaoa, ama uolewe, au kama hujaolewa uoe nani, uolewe au uolewe na nani. Mungu anataka kusudi hilo aliloliumba. Vita katika ulimwengu wa roho ushinde. Mungu anataka pengine ukae wapi, uishi wapi, ama ufanye nini, ama usome nini. Yote hayo tutaendelea kujifunza. Sehemu hii ya pili ya somo letu tuishie hapo kwa sehemu hii ya pili. Nikusisitize tu ndugu yangu, usisite kushare na kushare na watu wengine, lakini pia kusubscribe katika channel yetu, lakini pia na kutupa pengine kusema kile ambacho umejifunza na kutupa ushuhuda wako, kucomment kwa namna yoyote, namna njema katika unapoendelea kujifunza. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kushare na usisahau kucomment kile ambacho unasikia Roho Mtakatifu anasema na wewe katika kujifunza kwetu. Tunapomalizia somo hili, nimalizie na kitu kimoja. Sasa kuokoka kuna tuingiza zaidi katika usahihi wa kutambua ama utambuzi unaotuleta kushikamana na kusudi la kuumbwa kwetu. Kuokoka, yani kumpokea Kristo Yesu, kunatuleta, kunatuingiza katika mahala sahihi pa kutambua Pa kutambua na kutuleta kushikamana na kusudi la kuumbwa kwetu utakapoendelea kuyapata maarifa haya. Kwa nini nimesema utakapoendelea kuyapata maarifa? Kwa sababu wako ambao mtu anaweza akawa ameokoka, lakini kwa sababu ya kukataa maarifa akawa yuko nje ya kusudi. Na tutajifunza hasara yake ni ipi, kwamba umeokoka lakini yuko nje ya kusudi. Tutajifunza katika vipengele vilivyoko mbele yetu hasara yake ni ipi. Tutajifunza hasara yake. Tunamalizia kipengele hiki ya kwamba kuokoka kunatuingiza katika hilo, kunatuingiza katika mahala sahihi zaidi. Kitabu cha Waefeso sura hii ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake, yani sawa sawa na hiari ya kusudi lake alilolikusudia. Alitangulia kutuchagua katika Kristo Yesu kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Maana yake kuokoka kwetu, kuokoka sasa ni kusudi la kwanza la mtu kuingizwa mahala sahihi zaidi pa kutambua kushikamana na kusudi lote la Mungu alilokuumbia kwalo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umeokoka, ni kutie moyo ya kwamba uko mahala sahihi pa kuendelea kutafuta kushikamana na kusudi hilo. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini pia kama hujaokoka, yani kama bado hujampokea Kristo Yesu ndani ya moyo wako, pengine unasikiliza na unafuatilia masomo haya katika channel yetu, Mungu akubariki. Lakini kama bado hujaokoka, kama bado hujamkaribisha Yesu moyoni mwako, ndugu yangu, usichelewe. Kuokoka ni kumkaribisha Yesu, ni kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka, hakuna hasara ya kuokoka. Ziko faida nyingi katika wokovu, katika kuokoka. Kuokoka sio dini, kuokoka ni mpango wa Mungu kukutafuta wewe na mimi, ili wote tufanyike watoto wa Mungu. Kama uko tayari kuokoka, fuatisha maneno haya popote ulipo. Maneno haya yafuatishe kwa imani. Sala hii fupi, sala ya toba ya kumkaribisha Yesu ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Nioshe kwa damu yako. Unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na kushukuru Bwana Yesu, tangu sasa ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kwa jina la Yesu, tangu sasa nimeokoka. Amen. Mungu akubariki kama umefuatisha sala hiyo fupi ya toba. Tutaendelea na vipengele vizuri vya somo hili hapo baadaye na katika clip zingine zitakazofuata. Na wewe ambaye umefuatisha sala hii ya toba ya kuokoka, tungeweza kupata kusikia kutoka kwako, kutuandikia kwa kucomment kwamba umeokoka, na tutakuelekeza na ili uendelee kupata mahala ambapo utaendelea kulelewa na kufundishwa mambo mengi ya wokovu na kukulia wokovu. Mungu akubariki. Tukutane tena katika kipindi kingine cha somo hili. Amen.